Kevi. KEVOO. KEVOO. Kevi. Kevi.
Karibu.
Ehe.
Shikamoo.
Mara ba tafadhali wewe. Njoo mama.
Karibu.
Ata njoo. Ah! Jamani, hapa mnashindwa kupiga kapero hapa. Huoni mvua inaharibu sana hapa.
Sasa ulisema nyumba yako hatutaki kurekebisha rekebisha.
Mnatakiwa sasa nyinyi mjichange. Hapa inatakiwa ipigwe kapero hapa. Hapa inatakiwa ipigwe nondo hivi hivi, ile nondo ya zedi. Unaziba ufa. Usipoziba ufa unajenga ukuta.
Najua.
Aste.
Karibu bana mzee wangu.
Asante za siku.
Salama.
Kwema.
Wema.
Maka unaji hatuwasiliani, hatutafutani. Mpaka kuna muda unasema uzunguke zunguke sasa. Uangalie vitu vinaendaje.
Basi tunawasiliana bana mzee wangu.
Ah we, isingekuwa hivyo. Hapa na nyewe jamani, hapa tungeweka ngazi sasa hapa. Hivi unafunga kabisa huko?
Unafunga.
Unafunga? Hapo sawa. Sasa mimi bwana hapa nikasema make sina taarifa, tujazungumza kitu chochote na siku ndo zimeisha, nikasema sasa nije ili tuklie vile vitu.
Kitu au umeniacha kidogo hapo.
Uone si mimi tutazungumza kitu gani, labda tuelewane. Mimi na wewe tutazungumza kitu gani?
Nazungumza vitu vingi.
Nini mimi na wewe tutazungumza?
Timu yetu ile.
Imefanyaje? Imefanyaje? Imefanyaje?
Naizungumzia jinsi.
Ili weje mimi na wewe tunazungumzia hiyo. Ukishaona nimekuja hivi kifamilia, ina maana unajua nini unachoenda kuzungumza bwana, nataka kodi yangu bwana wewe. Ah. Maana mtu unaweza kaja na mudi nzuri ukaondoka na mudi mbaya bwana. Nigei kodi yangu naondoka.
Lakini faza tulishaongea.
Nilishakataa hayo. Nilishakataa hayo. Sitaki kabisa unipandishe mashetani, wala sitaki kuonekana mbaya, sitaki kuonekana na nongwa, sitaki kuonekana na ila. Sitaki. Sitaki. Changamoto yoyote ya kodi unatakiwa uniambie kabla ya siku 3 kwenda kulipa. Ndio unatakiwa uniambie. Sasa eti mimi nishafika mpaka hapa ndio unakuja che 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 che, tuliongea nini bwana wewe?
Mzee wangu nisikilize basi. Mimi nilikutafuta kwa moyo mmoja tu, tukachati, tukaongea vizuri.
Na nani?
Na wewe.
Ah, we toka hapa, acha bwana, acha mambo ya uongo bwana, acha uongo bwana wewe.
Sasa mimi nilikuwa naongea na nani mzee wangu?
Mimi ni chati, mimi na chati, mimi na chati, mimi na chati.
So tu kuchati, mimi nilikutumia message na wewe ukanijibu. Sawa, hamna shida.
Message yako ilikuwa nasemaje?
Eh?
Message yako ilikuwa nasemaje?
Mimi kwambia kabisa mimi sipo vibaya mzee wangu. Kwa hapa nitarekebisha wiki inayokuja. Na ukaniambia hamna shida, wewe tafuta tafuta.
Wewe acha ujinga, umeona ulivyoituma message yako?
Si hapa. Hii nakuonyesha kabisa si. Hii nini? Eh? Kweli?
Wewe bwana sikiliza.
Ema.
Nisikilize. Nisikilize kabisa, umakini, umakini.
Isome hii.
Sio niisome wewe ulivyosema message yako ilivyotumwa.
Nimesave faza hii.
Mimi sipo vibaya. Ndio maana nikakwambia usiwaze jazia jazia, si ndio nilivyokuambia mimi?
Basi wewe umeisoma vibaya nakwambia.
Wewe ndio afu umesinichanganye, usinichanganye kabisa.
Si mimi niko vibaya mzee wangu. Umeona? Niko vibaya mzee wangu.
Simona, simona, simona.
Yeah.
Mimi sipo vibaya mzee wangu. Yaani na maana hela unayo ndio hiyo nimeifuata. Mimi unaona mimi chizi, unaona mimi pungwani. Wewe unaona mimi sina akili vizuri. Yaani unaona mimi sina akili vizuri.
Akili unayo.
Sasa kumbe wewe umetuma meseji nzuri na inaeleweka. Mzee wangu sipo vibaya.
Nipo vibaya.
Sipo ile, unajua kuna N na S tofauti.
Sasa nakwambiaje sipo vibaya afu nikwambie labda wiki ijayo?
Hakuna, hakuna, hakuna. We vipi?
Nipo vibaya labda wiki ijayo.
Mimi nimesoma pale pale, nimesoma pale pale, mimi sipo vibaya, labda wiki ijayo. Nami nikasema sawa, pambana pambana nitakuja. We vipi bwana? Ndio nimekuja sasa leo hapa, nataka hela yangu. Nikwambie hivyo.
Basi labda
Nataka hela yangu.
nisikize basi.
Hela yangu.
Hela mimi nitakupa. Ila kama nilivyokuambia.
Sio utanipa, nigee sasa hivi. Yaani hapa mimi naondoka na hela.
Sasa kwa tuliongea nini mzee wangu?
Mimi na wewe hatujaongea bwana, utuma message nimekujibu kwenye message. Masuala ya message achana na message. Hapa sasa hivi tuko tit for tat, ana kwa ana, eyes to eyes.
Basi ngoja nikueleweshe ana kwa ana kwamba mimi sasa hivi sipo vizuri, ndio maana nikakwambia next week inavyoanza tu mimi narekebisha.
Ana mimi nakusikiliza sasa ana kwa ana, sielewi chochote unachozungumza hapa. Nimefuata hela yangu na natakiwa niondoke na hela yangu. Au wewe unajua mimi nafanya kazi gani? Wewe unavyojua mimi nafanya kazi gani?
Mimi sijui.
Sasa unataka mimi niwe mwizi? Au na umri huu unataka ni lefti?
Lakini si makubaliano tulishaweka mzee wangu.
Mimi na wewe hatujakubaliana chochote bwana, usinitie hasira bwana. Kwanza Kevo yupo?
Eh, yupo.
We Kevi! Kevi! Njoo. Usiniambie chochote hapa. Sina chochote, sina chochote.
Ikumbuke hii message hii kabisa, hii message hii mzee wangu imenijibu hii, usiwaze.
Wewe bwana, mimi macho yananiuma bwana.
Hii hapa.
Kwanza shikamoo.
Mara ba kwema.
Ah, kwema kabisa.
Nzima kabisa.
Mzima za nyumbani.
Uko sawa?
Uko sawa hapa?
Wewe simama.
Uko sawa kabisa.
Emu samani.
Wewe nimekwambia simama hapa.
Nataka nimwone.
Kuna shida?
Wewe simama hapa. Wewe bwana mdogo njoo.
Naam, kuna shida?
Njoo hapa. Vipi?
Asafi mzee.
Uko sawa?
Ndiyo.
Ndio jenda unataka kutoka?
Hamna, nimetoka kuoga tu.
Ah, uko eh? Sasa mimi ndio nimepitia sasa kile kibunda ili niweze kuondoka.
Naam. Kibunda?
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Unanichanganya hapo mzee.
Yaani wewe tunawachanganya wapangaji wangu, ukisikia stori kulipa kodi wote mnachanganyikiwa, ila kiwa mnakaa kwa baba zenu.
Le monde part en couille.
Ah, yaani unavyoniambia kibunda hapo ndo unaponichanganya.
Wewe unatakiwa ulipe kodi au hapa kwa baba yako au misha kazi yako? Mimi nafanana na babu yako. Unatakiwa ulipe kodi hapa, sio kwa baba yako mzazi, sawa KEVOO?
Sasa mzee wangu,
Eh.
mbona kama unajisaulisha? Mimi si bado nadai miezi miwili. Mimi bado nadai miezi miwili. Yaani kodi yangu niloitoa bado inaniruhusu kukaa miezi miwili.
Ah, we. Wewe unatakiwa ulipe kodi tarehe 24 wewe.
Mzee, hebu kumbuka basi.
Unatakiwa ulipe kodi tarehe 24 na leo ndo tarehe 24 leo.
Sasa sio tarehe 24 ya mwezi huu, ni tarehe 24 ya mwezi ujao unaokuja. Mzee, hapo umechanganya. Sio, umeelewa mzee wangu?
Wa 4, wa 5,
Eh, hapo tarehe
wa 6, tarehe 24 mwezi wa 6.
24 ndo kodi inaisha sasa. Kwa pale kodi ikiisha ndo tunaanza kubalanganya sasa tupate kutoa kodi nyingine.
Hey. Hey.
Hapo mzee umejichanganya kidogo. Lakini ulipotoka nyumbani si kwema.
Wewe njoo, wewe njoo.
Ndio
Kwani kuna shida
Hebu
unasemaje ndugu yangu,
mzee?
sikiliza kwanza, nisikilize kwanza, hapa tukae ni kikao.
hebu nisaidie.
Yaani kikao cha familia, tuzungumze vitu tukae tuvielewe.
Kuna shida?
Unajua wewe unanichanganya.
Mimi
Usikudai.
mimi unidai mzee wangu. Mpaka mwezi wa 6 ndio unanidai mimi kodi yako. Mimi nisha clear kila kitu.
Mwezi wa 6.
Eh. Kwani kuna shida yoyote?
Wewe langu.
Mimi ndio nilichokuwa nakwambiaje, nishaongea. Hemu unaona hii? Umeona hii text? Umeona hii?
Ah.
Na kanijibuji? Usiwaze. Si hapa.
Eh. Kwa hiyo
Sasa hapa sichonielewa nini pale.
labda
Nisikilizeni nyinyi vijana, msinichanganye.
Si hapa. Niko vibaya.
Kwa hiyo wewe hii nipo au sipo?
Labda wiki si eti.
Hiyo nipo au sipo?
hii nipo vibaya, sio sipo. Mzee, kwani leo wewe una shida mzee?
Na we kabisa umesema usiwaze kwamba mimi na fight hapa nakupa next week.
Eh. Yaani nipo vibaya manake huyu bwana yupo vibaya.
Hizi chupa ambazo zimepungua hapa juu. Hapa juu hizi chupa ambazo zimepungua hapa.
Hizi za security.
Nani katoa hizi chupa hizi? Hizi chupa zitakiwa zirudi. Chupa za hapa zitakiwa zirudi hapa.
Mzee.
Leo leo. Leo leo. Na bei ya simenti mnaijua. Mnajua bei ya simenti mfuko mmoja 27,000. Mchanga natakiwa debe 3 hapa. Na debe moja mnajua shilingi 4,000. Debe 3 12,000.
Kwani umemfanya nini mzee?
Jumlisha na ile 27 inakuwa 39. 39 hapo chupa lazima zipatikane si chini ya 10. Chupa moja 200, 2,000, 41,000 hiyo. 9,000 ukimpa fundi 50,000. Naombeni 50,000 nitengeneze hapo juu.
Lakini tulishakaa kikao.
Naomba 50,000 turekebishe hapo juu. Chupa za hapo nani kachukua?
Mzee mwenye kasema marekebisho hapa atafanya yeye mwenyewe.
Na mimi narekebisha mimi, kwa nakwambia mnarekebisha nini? Mimi nimetaka kujua nyinyi ndio mnaishi hapa, kwa nini chupa zimepungua?
Lakini mzee wangu utakuwa korofi. Zile chupa sisi tunatoaje kule juu?
Wewe mchenzi, mimi nawekea ulinzi alafu unasema ukorofi. Huu ulinzi nawekea nyinyi, unaniambia ukorofi.
Wewe umechukua chupa kule juu.
Ah, mimi chupa
Humu ndani anakaa nani?
tunakaa wote.
Mimi nakaa.
Haya, chupa zimepotea, anatakiwa adaiwe nani?
Sasa huku chupa zinapoteaje huku faza?
Ndio ulinzi. Hizi chupa zilikuwa nyingi hapa. Palikuwa pana meremeta hapa.
Nigeeni 50,000 turudishie hizo chupa.
Wewe kwani huyu mzee anakudai?
Ananidai tu.
Anakudai kodi.
Ah, na mimi siko kwa ajili ya kodi. Usikasema tulielewana?
Lakini tulielewana.
Lakini mzee huyu hapa amekwambiaje?
Nimeacha.
Atakupa akipata hela, atakupa wewe.
Ndio. Sawa.
Mvumilie sasa mzee.
Sawa, nimevumilia.
Na mimi sijawahi kusema labda nisilipe. Ni wiki hii tu.
Kwani ngoja, mimi nimekataa chochote?
Lakini unavyoonekana kama
Hapa hizi chupa nani kang'oa?
Mzee anakupa.
Kama mnatoa ulinzi, kuna siku mtatoa matofali, kuna siku madirisha yatahama hapa. Lazima ili jambo tulikemee mapema, 50,000 turekebishe hapo. Mimi najua wapi fundi naenda kumpata. Mimi najua chupa za kuzipata, simenti pa kwenda kununua, michanga pa kwenda kuchukua hapa sasa hivi.
Basi sawa mzee wangu. Mimi hapa nikwambie tu kitu kimoja. Sawa.
Hela sitaki kutumiwa kwenye simu.
Sikutumii kwenye simu. Mimi hela nitakupa. Hiyo 50,000 hata huyo asitoe. Nitaitoa mimi. Mwezi wa 6 tarehe 24.
Wewe ukishasikia wapo wewe faza sitaongea.
Mwisho tena anatoa hela mwezi wa 6 tarehe 24.
Kwamba atatoa hela ya marekebisho. Sisi tutaongea.
Hela yake mwisho mwezi wa 5 tarehe 24, mwezi wa 6 inakuwaje tena?
Na kodi yake mwisho tarehe ngapi? Si mwezi wa 6.
Mwambie achane.
Sema tutazungumza faza.
Mbona kama kalipa mwezi wa kuja tena?
Are you normal? Are you normal? Are you normal?
Motherfucker. Motherfucker.
Leta hiyo hela basi na wewe.